Tunaanzia huko jijini Dodoma. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema miongoni mwa sababu zilizomfanya afanye mabadiliko kwenye wizara mbalimbali ni viongozi kutoelewana, ambapo amesema hii ni mara ya mwisho na ikitokea viongozi wanagombana tena atatengua uteuzi wao wote kwa kuwa watakuwa wameshindwa kazi na hawatoweza kuendelea kuwadekeza. Akiongea baada ya kuwaapisha viongozi Ikulu Chamwino Dodoma leo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema lingine linalofanya tufanye mabadiliko ni kutokuelewana, mpaka unaona hapa kuna hatari ya kazi hazifanyiki, inabidi ubadilishe. Silipendi sana, nataka kuwaambia hii itakuwa mara ya mwisho kutumia sababu hiyo kupangua wizara zake. Likijitokeza tena maana yale hamwezi na hamwezi kufanya kazi, kwa hiyo wote wawili mtaenda. Kama ni katibu mkuu na naibu wake mtakwenda wote, waziri na naibu wake mtakwenda wote. Hii ina maana wizara imewashinda, hamwezi kufanya kazi. Ili silipendi sana, maana itakuwa kama nawadekeza hivi, mnagombana huko, mimi tena nipangue huyu haelewani na yule, muweke hapa hapana, silipendi. Nataka niwaambie mfanye kazi, sioni sababu nyinyi kugombana katika wizara. Ni taarifa kutoka Chamwino Dodoma. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema miongoni mwa sababu zinazomfanya afanye mabadiliko kwenye wizara mbalimbali viongozi kutoelewana, ambapo amesema hii ni mara ya mwisho na ikitokea viongozi wanagombana tena atatengua uteuzi wao wote kwa kuwa watakuwa wameshindwa kazi, hatoweza kuendelea kuwadekeza. Na taarifa kutoka huko jijini Tanga, hatimaye meli kubwa ya mizigo kutoka nchini Urusi yenye urefu wa mita 150 imetia nanga kwa mara ya kwanza kwenye bandari ya Tanga baada ya kukamilika kwa ujenzi wa gati lenye urefu wa mita 300. Akiongea wakati akipokea meli hiyo iliyobeba shehena mbolea kwa ajili ya viwanda na madini, meneja wa bandari Tanga Masudi Mlisha alisema kuwa ujio wa meli hiyo ni matunda ya uwekezaji uliofanywa na serikali kwenye bandari ya Tanga. Amesema meli hiyo imebeba mzigo wa tani 6,909 unaopelekwa kwenye nchi ya Kongo ambao utapakuliwa kwa muda wa siku mbili kuanzia leo. Niwaambie wafanyabiashara, bandari ya Tanga imefunguliwa kutokana na maboresho hayo, na sasa hata huduma zetu zimezidi kuimarika, hivyo ni waombe waje kuitumia bandari hii ya Tanga. Ni taarifa kutoka huko jijini Tanga. Hatimaye meli kubwa ya mzigo kutoka nchini Urusi yenye urefu wa mita 150 imetia nanga kwa mara ya kwanza kwenye bandari ya Tanga baada ya kukamilika kwa ujenzi wa gati lenye urefu wa mita 300. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.